Going to release revelation that will help you.
Kitabu cha Luka sura ya 22 mstari wa 39 na kuendelea.
The book of Luke chapter 22 and verse 9 onwards, the Bible says,
Biblia inasema akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni
coming out, he went to the Mount of Olives,
kama ilivyokuwa desturi yake.
as he was accustomed.
Wanafunzi wake nao wakafuatana naye.
And his disciples also followed him.
Kwa hiyo hapa kuna kitu nakiona.
So something was saying here.
Ilikuwa ni desturi ya Yesu kukesha milimani na kuomba.
It was a custom of Jesus to go to the mountains and to pray.
Naomba utazame, huyu tunayemwongelea ni Masihi, mwana wa Mungu.
Look at me. This we are talking about the Messiah, the Son of God.
Huwa nikikaa nikamtafakari Yesu,
Sometimes when we think about him, I see we have a long way to go.
naona tuna kazi kubwa sana ya kufanya. Yesu anapokuambia kazi nizifanyazo
Jesus says, the works that I do,
na nyingine kubwa kuliko hizo utazifanya, lazima uangalie nini kilimpa sustain ya kufanya kile alichofanya.
and greater than this you will do. You must consider what gave him the energy to perform all those.
Kama unataka kufanya kama yeye, si tu kusema nitafanya.
If you want to do like him, not just saying,
Lazima urudi uangalie nini kilimfanya yeye afanye alichokuwa anafanya.
you must come back and know what is it.
So ukitaka ufanye zaidi ya yeye alichofanya, that means lazima ufanye kile alichokuwa anakifanya, na ikiwezekana zaidi alichokuwa.
If you want to do exceedingly more than him, that means you must do what he did, and if possible more than what Jesus did.
La sivyo utakiri asubuhi mpaka jioni.
Otherwise, you will be doing it from morning to evening.
Kuna mchungaji mmoja huko South Africa niliona wametuma,
One pastor in South Africa, I saw it was posted.
alisema akifa atafufuka.
It said, when he dies, he would resurrect.
Nafikiri hata nyinyi mmeona. Huu ni mwaka wa pili.
It's now the second year.
Yuko mortuary. Wazike haraka.
He's still in.
They have to bury him well mapema. Kwa sababu nisikilize, kilichosababisha Yesu afe na kufufuka siku tatu si tu kwa sababu alisisimka akasema.
What caused Jesus to die and to be raised up the third day? Not just he was emotional and he said so.
Kuna vitu lazima utambue rafiki,
There are things you must understand.
la sivyo utakesha mpaka ushangae.
Otherwise, you'll be surprised.
Biblia inasema ilikuwa desturi ya Yesu
The Bible says it was a custom of Jesus to go to the mountains.
kukesha milimani. Sasa mstari wa 40,
Now, verse 40.
alipofika mahali pale
When he came to the place, he said to them, pray that you may not enter into temptation.
aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Rudia nyuma yangu, sema ombeni kwamba msiingie majaribuni.
Pray that you may not enter into temptation.
41, mwenyewe akajitenga kama kiasi cha kutupa jiwe,
Verse 41. And he was withdrawn from them about a stone's throw.
akapiga magoti akaomba.
And he knelt down and prayed.
Sasa angalia ya maombi, akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yako,
Look at the prayer, saying, Father, if it is your will, take this cup away from me. Nevertheless, not my will,
si mapenzi yangu, bali ya kwako yatendeke.
not my will, but yours be done.
Malaika kutoka mbinguni
Then an angel appeared.
akamtokea
An angel appeared
akamtia nguvu. 42, naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki
and encouraged him. And being in agony, he prayed more earnestly.
akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu
Then his sweat became like a great drops of blood, like blood falling down to the ground.
yakidondoka chini. Alipoondoka katika kuomba kwake,
When he arose up from prayer and had come to his disciples, he found them sleeping from sorrow.
akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Akawaambia, mbona mmelala usingizi?
Then he said to them, why do you sleep?
Angalia neno linalojirudia.
Look at what it repeats.
Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribu.
Rise and pray, lest you enter into temptation.
Nao nisikilize.
Sasa sikiliza.
Kaa vizuri nisikilize. Mistari hii tumekuwa tunaisoma,
We have been reading these scriptures,
lakini mistari hii itatusaidia sana kuombea familia.
but these lines will help us to pray for our families.
Umenisikia ninachosema? Nisikilize vizuri, itakusaidia.
Listen very careful, it will help you.
Mistari hii tumekuwa tumeisoma,
We are used to these verses,
lakini mistari hii wiki hii
but these lines this week
itatusaidia kuombea familia.
will help us to pray for our families.
Kwa mujibu wa Yesu, moja, maombi huahirisha mambo.
According to Jesus, 1, prayers postpone issues.
When you engage yourself in prayer,
Unapojiingiza katika maombi,
there is a spiritual postponement.
hakuna uahirishaji wa vitu wa kiroho.
According to Jesus,
Kulingana kwa mujibu wa Yesu.
anasema mstari wa 40,
It says in verse,
ombeni kwamba msiingie majaribu.
pray that you may not enter into temptation.
Tafsiri yake ni nini?
What does it mean?
Tukiomba kuna vitu kiroho
When we pray, certain things in the spirit, they can be postponed.
vinaweza kuahirishwa. Na unisikize vizuri.
Listen,
Tunaposema kuahirishwa, hatumaanishi kilicholetwa na shetani peke yake.
when you say to be delayed, we don't mean only that is brought by Satan.
My God. Kiwe kimeletwa na Mungu.
Be it come from God,
My God, my Lord, my Lord. Ama shetani kaleta.
be it from God or from Satan.
Watu wengi hawajui.
Many people don't know.
Maombi ya wapendwa wengi huwa ni Bwana, kama hili jambo sio mapenzi yako
The prayers of many born again is God, if this not your will, let it not come to pass.
lisitimie. Na wengine wamefika mahali mbali sana.
Some have come to a point, God encourage me so that I can cross over safely.
Bwana nitie nguvu nivuke salama. Nisikilize leo vizuri, itakusaidia.
Listen carefully today.
Kwa mujibu wa Yesu, either it comes from God himself or it comes from satanic realm.
According to Jesus, au inatoka kwa Mungu mwenyewe, au inatoka katika upande wa shetani.
The moment you engage yourself in prayer, you can change the situation.
Unapoingia katika maombi, unaweza kubadilisha hali.
So prayer can be a means
Hivyo maombi yanakuwa ni mbinu, nyenzo.
of spiritual postponement.
Ni nyenzo ya kuahirisha mambo kiroho.
Wananiambia mtumishi, unamaanisha kwamba naweza kuahirisha vitu Mungu alivyopanga?
They tell you, what do you mean I can postpone things God planned?
Ndio. Kwa njia ya maombi ndio.
Yes. Through prayers, yes.
Kwani hujasoma maandiko?
The Bible says, if my people who are called by my name, they'll humble and pray, I will hear from heaven.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba, nitasikia. Mungu akisema naipiga Ninawi, naiua Ninawi, hana maana yuko tayari kuiahirisha kuiua Ninawi.
God says, we can hit Nineveh. I kill Nineveh.
Manake anatafuta watu wa Ninawi walio tayari kuomba.
It's looking for people of Ninawi who can pray.
Watu wengi hawajajua.
People don't know.
Hatuombi kuahirisha vya shetani peke yake.
We don't pray on to postpone things of Satan.
Wakati mwingine tunaomba kuahirisha hata vile tunavyostahili kutoka kwa Mungu.
Sometimes we postpone things supposed to receive.
Wananiuliza tunavyostahili kutoka kwa Mungu nini?
What are those things that we deserve from God?
Adhabu.
For instance, punishment.
Hujasoma Hezekia alipougua.
When Ezekiel was sick, the Bible says they told Ezekiel, you are going to die.
My God, my Lord. Maandiko yanasema wakamwambia Hezekia unaenda kufa. Akageuka ukutani.
He turned round.
Akasema hapana.
He said, no, no, I, God know me.
Hapana. Mimi Mungu unanijua. Let us talk.
Tuzungumze, tuojiane.
Tuongee vizuri. Sisi wenyewe unayetuona hapa, sio kila kitu Mungu alichotuambia kwamba vitatupata.
The people see here, not everything God taught us, they shall come to us, which are bad.
Vilivyo vibaya tulimwambia tutie nguvu.
We said encourage us, no.
Vingine tulimwambia tuondolee kikombe hichi.
Some will say, God, remove this.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen.
Sio kwa mujibu wa Yesu, ukijiingizi katika maombi unaahirisha vitu ambavyo vinatoka kwa shetani ama vinatoka kwake.
So according to Jesus, if you engage yourself in prayers, you can delay things that come from Satan or they come from God.
Unisikie mtoto wa Mungu.
Listen, the child of God.
Statement ya Yesu, ombeni kwamba msiingie majaribuni.
When Jesus prayed, pray that you shall not enter into temptation.
It is a mark spiritually
Ni alama ya kiroho
that when we engage ourselves in prayer,
kwamba tunapoingia katika maombi
we postpone.
tunaahirisha.
So prayer is a means of postponement.
Kwa hiyo maombi ni nyenzo ya kuahirisha vitu.
Unanisikia tunasema?
Do you hear this?
It is a means of postpone.
Ni nyenzo ya kuahirisha vitu.
Unaahirisha.
You delay, you postpone.
Kama una yale maombi ya kuona unaona hatari mbele yako, alafu unaanza kusema Yesu nitie nguvu,
It's like if the prayer see danger ahead of you and you say, Jesus, give me courage.
nipite hapa salama.
Give me courage to cross over.
Leo nitakuonyesha kitu na utashangaa sana.
Today I show you something, you'll be surprised.
Pamoja na Yesu kuwa mwana wa Mungu, hakuomba Mungu amtie nguvu kupita msalabani.
Although Jesus was Son of God, he never prayed God to encourage him to face the cross.
Hawajanisikia kitu nasema. Let me show you. Ngoja nikuonyeshe. Jambo la pili nataka ujue.
The second point I want you to know.
La pili,
The second point I want you to note.
maombi ukukinga na mabaya yajayo.
Prayers protect you from bad things to come.
Huairisha
To postpone,
Lakini tunapoombea familia ni kama
but also when you pray for families, that means
hayo maombi yanatukinga na mabaya yajayo.
the prayers protect us from bad things to happen.
Kuna saa unatembea namna hii, you sense like danger.
Sometimes you're walking like this and you feel like unajisikia kuna hatari.
Kama ndoa yako haiko salama hivi,
Ni kama your marriage is not safe.
mimi sijui kama naongea na watu hapa.
I'm not talking to you now.
Kama huduma yako haiko salama hivi, kama maisha yako hayako salama hivi, kama uchumi wako hauko salama hivi, kama utakufa hivi, kama utaharibikiwa hivi.
It's like your ministry is not safe. Like your life is not safe. Your finances is not safe. It's like you're going to die. It's like something bad is going to happen.
Sasa ukiwa ni mtu unayejua maana ya maombi,
So if you are a person who knows the meaning of prayers, it means through prayers,
tafsiri yake ni kwamba kwa njia ya maombi unaweza kuahirisha mabaya yajayo.
you can postpone bad things to come.
Nataka nikufikishe nini tunaenda kuomba wiki hii.
I want you to come to a point, you know what you're going to pray this week.
Wiki hii kuna maombi Mungu anataka tuombe, hasa kwa habari ya familia.
This week, there are prayers God wants us to pray, especially about our families.
Mabaya yanaahirishwa kupitia maombi, yanaahirishwa.
Bad things are averted through prayers. They are averted.
Biblia inatuonyesha kwa habari ya mzee Ibrahimu.
The Bible is showing us about a man, Abraham.
Mungu anamwambia Ibrahimu, sikiliza,
God told Abraham, listen,
na mguuni Sodoma.
this leg you see me now, all the way to Sodom,
Sodoma naenda kuiteketeza kwa moto complete.
I'm going to burn it by fire.
Ibrahimu akaanza kubageni na Mungu.
Abraham started haggling with God.
Wakiwepo 50,
If there are 50, will you kill?
6, 30,
No. What about 30 people?
20.
20?
Do you know that is the intercessor prayer?
Unajua hiyo ilikuwa ni maombi.
Ibrahimu alikuwa haongei.
Abraham was not just talking.
Wewe ndio unamuona kama alikuwa anaongea.
It's you who read it like he's talking.
Lakini kiroho Ibrahimu alikuwa katika maombi.
But spiritually, Abraham was in intercessory prayers.
So kama wewe ni mtu wa maombi utagundua kwamba Ibrahimu alikuwa tu sio anasema wakiwepo 20, wakiwa 30, he was trying to see if there is mercy in the city.
So come discover, Abraham alikuwa anajaribu kuona kama kutakuwa na rehema katika mji ule.
So hizi statement zake ni kuangalia rehema za Mungu zinafika level gani.
So in his assessments, he was trying to assess the mercy of God.
Where God will end, Mungu ataishia wapi?
Where would God end in his mercy?
100 anasema siui.
100 said, no, I can't kill.
50 nitazame usoni siui.
50 people said, no.
100 siui.
100 I can't kill.
50 siui.
50 I can't kill.
40 siui.
40 I can't kill.
Na hii ndio sifa ya prayer warriors.
And this is the main characteristics.
Unaweza ukafarakana na Mungu sana.
Well, you can be against God.
Mungu anakuambia huyu jamaa anakufa.
God is telling this one is going to die.
Na wewe unataka umwambie afe ili itokee.
And you want to tell him to die so it can happen.
Ili kwa maana wewe ujiseme na mimi ni nabii.
You can say, I am also a prophet.
Hujajua misingi ya unabii wewe.
You don't know the foundations of prophecies.
Wewe unatafuta ugali na sifa.
You're only looking for food.
Ndicho ambacho yule Yona kilimsumbua.
You know what Jonah, that's what troubled Jonah.
Mungu anamwambia Yona, nenda Ninawi, kawaambie watu wa Ninawi kwamba siku 3 zijazo moto utakaoshuka hapo hakuna atakayepona hata.
God is telling Jonah, go to Nineveh. Tell people of Nineveh that 3 days to come, fire that will come down, no one will be safe.
Yona akasema siendi.
Jonah said, no, I won't go.
Akapanda
So he took the ship, going to Tarshish.
akaenda Tarshishi. Mungu akafungua samaki akameza.
And God opened the fish and then he swallowed him.
Alafu yule samaki alivyo mstaarabu akaenda kumtapika kwenye ukingo
And the way civilized the fish was, vomited him just at the shore of Nineveh.
pembeni. Akamwambia chukua Biblia endelea.
Said, now take the Bible and go.
Yona akachukua Biblia akaanza Ninawi.
Jonah,
Saa hiyo sio kawaida. Wewe unakaa kwenye tumbo la samaki. Na ndani ya tumbo la samaki alikuwa na maombi makali. Kasome Biblia.
in the stomach of fish, Jonah was praying.
Yaani very serious prayer. Kuna vitu ukivikataa kwa Mungu atakupeleka kwenye tumbo la samaki.
There are things of God, if you reject, you'll be swallowed in the stomach of fish.
Na kwenye tumbo la samaki lazima utaomba. Uwe kujikuta usiku unaamka una usingizi.
And in that, you will be praying.
Hiyo ni tumbo la samaki tayari. Maana hata ukigeuka namna unakumbuka kuna kitu hakijakaa sawa, you need to pray. Now umeingizwa kwenye tumbo la samaki.
When you enter in the fish's stomach, you will have to pray no matter what.
Where do you go? You must pray. Maandiko yanasema
The Bible says,
akaanza kutangaza, Ninawi asema Bwana, ndani ya siku 3 naona mnajenga,
so he started to announce, Nineveh, thus says the Lord, within 3 days, I see you are building, you will see it.
mtakoma. Na Nasikia mnatangaza harusi,
I'm hearing you are now announcing a wedding.
mtakoma.
You will see it.
Nasikia mnatangaza kwamba kuna uchaguzi, mnapanga kuchagua wakati mnakufa.
I'm hearing you are planning for general elections. You want to elect, who do you elect while you're going to die?
Alikuwa anaongea kwa raha,
The man was talking with much joy.
na raha yake ni nini?
His joy was, he's waiting 3 days the fire to come down to consume all of them.
Anangoja baada ya siku tatu moto ushuke. Biblia inasema akazunguka Ninawi nzima.
The Bible says he went through all the Nineveh.
Ninawi hamponi,
Nineveh can be saved.
Ninawi hamponi, mtamuona Mungu.
Nineveh can be saved. You will see God.
Amenituma, ameniambia Ninawi yote moto, fire, Ninawi uchomoki, nyoaneni tu.
You see God has sent me. He has told me. Oh, then a fire, moto, Nineveh. You never remain. You just continue marrying each other.
Unajua Mungu akisema no, kuna kaujasiri.
You know, when God says you add, you have confidence in that.
Unaongezea hadi vya
You add even some salt on it.
ili isikike vizuri.
To be heard, to be so pleasant.
Kwa hiyo Yona alipiga kazi, maana alikuwa na uhakika ni Mungu amwambia.
So Jonah did his work because he was sure God sent him.
Bwana we, watu wa Ninawi waliposikia moto, kufa sisi, mfalme akasema hapana, nchi nzima kila mtu avae magunia, kila mtu afunge, hadi kuku afunge, mtaa mzima kila mtu akaacha, wakaingia kwenye maombi.
You see, people of Nineveh, when they heard, they say fire consuming us to die. We, King said no. The whole country, everyone put on sackcloth, everyone sackcloth, everyone fast, even the chicken, air streets, everyone stopped. They got in prayers.
We, Mungu akamtokea tena Yona, akamwambia mjomba, nimeahirisha.
God appeared to Jonah and said, my fine uncle, I postponed.
Sema amen.
Say amen.
Mtafakari Yona mara ya kwanza part 1,
You know, consider Jonah in the first phase.
alafu mtafakari Yona part 2,
And now think of Jonah phase 2.
anayeletewa taarifa ya kwamba Ninawi haiangamizwi tena, wakati kahubiri huko anarukaruka.
Now he's told now Nineveh is safe. While he was jumping up and down preaching, God told Jonah, I've heard their prayers.
Mungu akamwambia Yona, nimesikia maombi ya Ninawi. Hii ni tafsiri ya kwamba ukijiengage kwenye maombi serious, na kuambia
That means if you get to serious prayers, I'm telling you,
hata kama Mungu mwenyewe alikuwa amedhamiria mfe, alikuwa amedhamiria mkwame, alikuwa amedhamiria mpite mahali fulani, my God, my Lord, ukidhamiria toka ndani ya moyo wako, maombi yanaahirisha mambo mabaya, yanaahirishwa kupitia maombi mabaya.
even if God himself planned for you to die, planned for you to die, planned for you to go through a situation, if you decide from your heart, prayers delay things. Bad things are affected through prayers, bad things.
Watu wakijua namna hii wataomba, wataomba wanataka au hawataki, wataomba wanajisikia au hawajisikii, wataomba wanashawishiwa au hawashawishiwi.
When people know this will pray. People pray they like or they don't like. They will pray they feel like, they don't feel like. They will pray whether they are persuaded or not persuaded.
Maana maombi ni njia ya kuahirisha mabaya.
Because the prayers is the way to lay bad things.
Jesus, ghafla Yona anaambiwa siui tena.
Yes. Suddenly, Jonah is told no one is going to be killed.
Biblia inasema Yona alikasirika,
The Bible says Jonah became angry.
akavuta mashavu,
He frowned.
akaanza kumwambia Mungu, nilijua
He told God, I knew it.
mimi ndo maana sikupanda boti ya kwenda mimi.
That's why I did not took the ship to Nineveh.
Mimi nilijua wewe ni wa rehema.
I knew you are merciful.
Haikapalekotonia. Mungu akainue neema yake na rehema zake kwenye familia yako wiki hii kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen. Amen.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen.
He is so merciful.
Yes, Mungu wa rehema.
My Lord, my God.
Mungu wa rehema.
Laana zisikie. We have God who is so merciful.
Curses. Tuna Mungu ambaye ni wa rehema.
Mizimu isikie.
The spirits, listen this.
We have God who is so merciful.
Tuna Mungu ambaye ana rehema.
We have God.
Tuna Mungu wa rehema.
My Lord, my Lord. Prayer yanaahirisha mabaya.
Maombi postpone wicked things.
Biblia inasema Yona alikasirika, akavimba, akakasirika.
The Bible says that Jonah was angry. He sold with the anger.
Mungu akamwangalia akasema, huyu ngoja nimfundishe kwa vitendo.
God looked at him and said, you, let me teach him by action.
Unajua alichofanya ni nini?
You know what he did?
Akamchukua akampeleka jangwani.
He took him to the wilderness.
Jua likapiga, na Yona alikuwa na kipara, Mungu ambariki.
It was sun. The sun is scorched. And Jonah was bad-headed.
Biblia inasema jua likamtandika utosi, nusu ya kuzimika, nusu azimie.
And the heat of the day struck the top of his head. He almost collapsed.
Kasome Biblia yako.
Read the Bible.
Akaona mti.
And he saw a tree.
Umekuwa na kiu ukaona maji.
Have you ever been thirsty and you see water?
Yuko katikati ya jangwa, alafu jua limempiga na karibia,
You know, in the midst of the wilderness, and the sun is so hot.
akaona mti mzuri,
He saw a very beautiful green tree.
akasema asante Mungu, umeniokoa mtumishi wako, nilikuwa nakufa.
He said, thank you, God. You have saved me. I was dying.
Akakimbia akaenda akakaa.
So he went under the tree and rested under the shade.
Ile analizika atasema asante Mungu.
The moment he said, thank you, God, God dried That tree,
Mungu akaunyausha ule mti. Mti mzima, majani yakapuputika.
the whole tree, all the leaves went.
Yona akaanza kumtukana Mungu, ambaye wewe Mungu wewe,
Jonah started to insult God, say, you God, what the man of things are this?
mambo gani haya? Yaani Mungu mambo gani?
What is this you are doing?
Yaani uko kote.
All the places.
Mimi nakuja napata mtu unaukausha.
I come to have a tree and then you dry it.
Ndio Mungu anamwambia Yona, huu mti hujaunyeshea, hujaumwagilia, hujaufanyia chochote.
And God told Jonah, you have not planted it, not watered it, not done anything to it.
Nimeukausha ukaumia.
I dried it.
Sembuse watu wangu wa Ninawi.
What about my people of Nineveh?
Nimewahangaikia.
I took trouble. I created them.
Hawajanisikia.
I created them.
Nimewahangaikia. Nimewatengeneza wakawa jinsi walivyo.
I created them the way they are.
Alafu unataka niwaue kirahisi.
And want me to kill them easily.
Uoni ulivyo mbinafsi wewe?
Don't you see how greedy you are? Very selfish. Oh, see the joy that you have.
Hii ndio raha tulionayo. Shetani asitutishe kwa jina la Yesu.
Satan can't threaten us.
We have a merciful God.
Tuna Mungu wa rehema.
Anataka tukaushwe.
He wants us to be dried.
How? How?
Kwa jinsi ipi?
Where?
Wapi?
What style?
Kwa namna ipi?
Ipi watatumia?
No, no way.
Mungu wetu ni wa rehema, ni wa neema kuliko unaofikiri.
Mungu, our God is merciful. Is a gracious God.
Mungu akamwambia Yona, angalia wewe huu mti hujaumwagilia, hujaunyeshelea, hujausimamia hadi ukawa ulivyo.
God told Jonah, look, you this tree, you have never planted it, never watered it, never done anything the way it is.
Nimeukausha, umeumia.
I dried it and you are angry.
Sembuse watu wangu.
What about my people?
Yona akasema kweli mimi ni mbaya.
Jonah said, yes, I'm wicked.
Acha nikawaambie Ninawi wamesamehewa.
Let me go and tell them they are forgiven.
Maseke peregados. Sheli makatodia. Nataka shetani asikie kitu ulichopita muda mrefu kwenye familia kimefika mwisho.
I want Satan to hear this. That which has been a long time, my family has come to an end.
Nataka mizimu isikie yale tuliyopitia yamefika mwisho.
The ancestors still hear this. Amen.
Nataka wote wajue.
All to know.
My Lord, my God, mimi sijui kama naongea na watu.
Mungu wangu, Bwana wangu.
Unamjua Mungu uliye naye?
Do you know God that you have?